So, tamaduni.
Nakumbuka kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia mziki, kwa wale ambao walikuwa wanatoroka boda kwa boda na nini, ilikuwa na magoma. Lakini mimi inanikumbusha kwenye Kola Music miaka hiyo, yani unaona TKZ wana perform kwa mara ya kwanza, ilikuwa
Miaka hiyo. TK.
Hatari.
hatari.
Hatari sana ise.
Lakini kabla tujaendelea, Nico Track, tumemtafuta mwanadada anaitwa Miss Kiki, ni Mtanzania
Yep.
Swahili Queen.
anafanya muziki Afrika Kusini,
Yeah.
Oh yeah.
anaitwa Swahili Queen. Yupo online, nataka tuzungumze naye kidogo, atuambie kuhusiana na kundi la TKZ wako wapi. Miss Kiki,
Mambo.
kunjani wena?
Ngi-right wena.
Hapo sasa.
Sasa kuendelea hapo Eh bana, tuko live kwenye kipindi cha Showcase. Asante sana, tumefurahi kukupata Swahili Queen Miss Kiki kutoka Afrika ya Kusini. Tuambie, tungependa kufahamu vitu vichache tu. Leo tuko na DJ Nico Track, tumezungumza naye vitu vingi sana, lakini ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya muziki, yani ile generation ya muziki kwa kiwango kikubwa sana. Alianzia sehemu ambako TKZ wanafanya vizuri, na wao ilifika kipindi wanajiita TKZ wa Bongo, na ngoma ambazo zilifanya vizuri ni hiyo Dala Mapansula pamoja na Shibobo.
Nimesikia.
Hem, tukumbushe wewe umeishi South Africa kwa muda mrefu kidogo.
Yes.
Tuambie kwanza TKZ bado wako pamoja au wako vipi?
Yes. Hapana, kila mtu wametengana, grupu limetengana. Yeah.
Okay.
Yeah, na pia TKZ ni initial ya majina yao.
Okay.
Kwa sababu wako watatu, mmoja anaitwa Tukulo, mwingine anaitwa Kabelo na mwingine anaitwa Zwai.
Eh,
Kwa hiyo TKZ ndo ikatokea kwenye initial ya majina yao.
okay. Na wote wako hai?
Eh, lakini kwa sasa wako pamoja. Eh, wote wako hai, wote wako hai. Kwa uwezo wake Allah, wote wako hai.
Na hem tukumbushe hiyo Dala Mapansula ina maana gani?
Dlala Mapantsula ni type of dance.
Okay.
Unajua ile dance fulani wanapenda sana kucheza na miguu yao, yani wanaichezesha sana, ni it's a type of dance.
Okay.
So when someone say dlala mapantsula, yewe na dlala mapantsula, yani yewe na cheza basi, cheza. Unaona?
Mm.
Na hiyo Dlala Mapantsula ilikuwa track yao ambayo ilikuwa kwenye album inaitwa Halloween. Albamu yao ya pili nadhani.
Halloween. Sure.
So, ilikuwa albamu yao ya pili. So Dlala Mapantsula, it was a hit from albamu yao ya pili.
Na hem niambie kuhusiana na Shibob kidogo. Ilikuwa inamaanisha nini Shibob?
Shibobo kama Shibobo si yule kwa mfano mpira tunavyocheza mpira ile unaingizwa tobo ile, ile unachenga chenga chenga pu unaekwa tobo.
Eh. Eh.
Shibobo yani ile kupigwa tobo yani.
Mm.
Yani nakupa mfano kupigwa tobo ya inaitwa shibobo. Na pia ilikuwa track yao ya kwanza kwenye albamu yao ya kwanza ambayo walirelease ilikuwa inaitwa pia Shibobo hiyo albamu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kaita jina la albamu Shibobo na hit song also ilikuwa Shibobo.
Sawa sawa, mi nakushukuru sana, lakini kabla sija kuacha, wewe unafanya muziki pia na umekuwa kimya kidogo, niambie mipango yako kwa mwaka huu iko vipi?
Yes.
Na nimeona umeachia audio, video inatoka lini?
Video tumuombe Mwenyezi Mungu tu inshallah, mwisho wa mwezi huu, kwa sababu mwezi huu ni birthday month yangu.
Mm. Okay.
Na pili, kuhusu miziki yangu, kusema ukweli, South Africa kutoka kama msanii kuna code, security codes lazima uwe nazo kwenye kama mfano una video yako lazima kuna kodi uwe nazo, kama hiyo audio lazima kuna kodi uwe nazo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilivikamilisha mwaka jana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu mwaka huu tutasikilizwa kwenye redio na pia kuonekana kwenye TV. Na pia mimi huku na represent Bongo Hip Hop kwa sababu Kiswahili huku kidogo kinaanza kufundishwa shuleni.
Okay.
Kwa hiyo that's what I'm represent now upande wa huku ni Bongo Hip Hop, Bongo Flava ni genre ambayo hawaifahamu. Kwa hiyo I'm honored to do that.
Swali la mwisho, vijana wengi wa Tanzania wanafanya sana amapiano.
Mziki ambao ni unatokea Afrika ya Kusini. Muziki wetu wa Tanzania unapata nafasi kwa kiasi gani huko? Hata hizo amapiano ambazo tunazifanya sisi huku zinachezwa Afrika Kusini?
Hapana, like, kama navyokuambia huku Afrika Kusini ukitaka kuchezwa kwenye redio kuna njia ambayo unatakiwa ufate. Kama huko kwenu BASATA sui nani nani. Kwa hiyo sisi lazima tupitie kwenye hiyo njia in terms of how the radio station will be able to make money out of you. Kwa sababu hawezi akacheza track yako kama wewe hauna kodi fulani. Na wao radio station lazima watengeneze hela kutokea kwenye hiyo track yako. Sasa kama huna kodi inakuwa ngumu sana hata radio station na TV station kukusupport wewe. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa yani lazima tufuate masharti in order for you to make that paper and to be recognized.
Tuachie verse moja wakati tunaachana na wewe, verse moja kali ambayo unaiaminia ya Swahili Queen ambaye anawakilisha Afrika Kusini, Miss Kiki.
Yeah. Mi mbongo na ubongo, brain yangu yecheza cheza, yecheza cheza tu, yecheza cheza, chisi lafi yako shobo shobo kwangu sitaki workshop raso sit na pass rudi point niko live kikasi we out here type of shit na hapa iko boom play.
Miss Kiki, Swahili Queen, tunakushukuru sana, asante sana kwa time yako.
Asante na wewe.
Poa poa. Tumetoka kuzungumza na Miss Kiki, huyo ndo Swahili Queen all the way kutoka SA.
Yes, na
Ametupa kidogo kuhusiana na TKZ.
Na TKZ.
Of course, yeah, yupo vizuri, ana information. Anafahamu. Unajua tunahitaji vitu kama hivi eh.
Kwa ni Tukulu.
Watu wengi Kobelo.
Kobelo na Swai.
Kobelo, na Kobelo alikuwa ni Mtangazaji, yes.
Mtangazaji pia. Alikuwa na show ya TV.
Sasa hivi nimepata taarifa kwamba mbali na hiyo sasa hivi anafanya street performance, the dance. Yeye ndo anazihosti.
The street.
Kwa hiyo tutafanya mpango siku moja pia tuzungumze naye kupitia showcase.
Yo, inawezekana I say.
Katupitisha kipindi kizuri kidogo.
Kizuri sana.
Course.
Na hasa pale ambapo anasema kwamba nyimbo nyingi za bongo, yani like zote kule hazipigwi, ambapo sisi tunahisi ambapo sisi tunacheza mapiano, tunaamka na mapiano, tunalala na mapiano.
Sasa hilo swali lije kwa DJ Nico Track.
Kumbe kule ni ngumu. Kwa DJ Nico Track.
Kwa nini wanamuziki wengi wamekuwa wana support, wanaleta mziki wa nje Na ma DJ wanaochukua mziki wa nje kama mapiano ume take over ndani ya muda mfupi sana.
Na ma DJ pia wana support.
Kila ukienda kwa mapiano mapiano, lakini sasa wao hawasupport mziki wetu, why?
Labda hapo cha pa kuanzia, kwa nini hawasapoti mziki wetu? Labda wale jamaa miaka na miaka wamekuwa kama wanatosheka na cha kwao. They are very proud of their own stuff. Tumekuwa tukiwasikia tangu akina Lucky Dube. Tangu akina mzee Mahalatini na Mahotella Queens wale. Zile nyimbo za ku wakipindi wanapiga mtindo wa kwela. Unajua kwela? Kwela South Africa ilianza kwela ndio ikaja kwaito.
Kwaito, okay.
Yaani unakuta mtu anacheza kama kajiwekea kiduara hapo hapo, yani hatoki. Kipindi kio zilikuwa zina ni message ambao hawasemi kama sisi ni watumwa hatupo huru. Ilikuwa ni message kupitia mtindo anaocheza kwamba hawapo free kumove zaidi.
Kupitia dance, Ndio maana like wanazungusha kiduara.
Ikaja kwaito. Unakumbuka mchezo wa kwaito hata nyie kwenye harusi mnacheza? Mnachezaje?
Tunaenda kulia.
Unaenda mpo yani free, yani upo free to go everywhere. Yani hizo ni messages.
Kulia kote, nje nne zote unazunguka.
Messages ndani ya muziki lakini bila hata kusema kwamba tupo free.
Tuko free now.
Hata dancing. Kwa hiyo sasa sisi tumekuwa tunahangaika, hatupo real, hatuna cha kwetu cha kujivunia nacho. Simaanishi kwamba hakuna, no.
Vipo lakini hatuvitumii maybe.
Hicho sasa. Na tunaweza tukafanya kitu. Kuna kipindi kuna mtu anaitwa Mshauri alifanya wimbo unaitwa Tuselebuke. Vile ni vionjo kutoka katika mkoa wa Ruvuma, Songea kwa Wangoni.
Kwetu sisi, sema kwetu sisi.
Ehe, kwa hiyo Tuselebuke sipo miaka yote.
Basi wewe mtajia Wangoni. Kafurahi.
Vitu kama vile ndio wenzetu wametoka navyo. Kwa maana unaweza ukachukua aina ya mziki wa asili wa Kingoni ukachanganya na Tokomile hapa Morogoro. Ukaja hapa sasa mdundiko ni mziki wa Komovu. Tunafanyaje kutengeneza iwe fusion ya kitu chetu kitokee?
Kabisa.
Alijaribu kufanya sana Mika Mwamba back in those days. Kajaribu kufanya sasa mwendelezo haukuwa kule. Mwendelezo haukuwa kule. Nilikuwa nafurahia hata ukiangalia hip hop na rap walikuwa wanafanya Gangwe Mob. Mimi ukiniambia ukiachana na Gangwe Mob, wasanii wengine waliobaki wanaofanya muziki wa hip hop na rap, ukinitajia na kutajia kopi yake ya America, lakini Gangwe Mob walikuwa wanafanya muziki wao.
Sure.
Sikiliza ngoma kama ile nataka kwenda Msanga, oh nauli na gule. Yani ile sasa ndio
Oh, nauli
Producer Bon Love,
traditional.
Yaani ile sasa ndio ilikuwa sasa tunapata muziki wetu pale.
Asili yetu kabisa kwa
ile pale. Au ukisikiza zile nyimbo za rekodi kama MB Dogg nyimbo zake au wale Two Berries zile nataka kuwa nawe. Kama inataka kuja katika kama mduara, sio mduara. Na mduara ni muziki wetu sisi, ni wa Tanzania peke yake ule. Ile sio chakacha kusema Mombasa watasema ya kwao, sio taarabu kusema imeanzia. Ilikuwa ni muziki wa kwetu peke yetu. Nakumbuka Offside Trick.
Offside Trick, yes.
Pole samaki.
Sasa ile ni ya pili, ile ni Offside Trick ya pili. Ilianza ya kwanza ya kina Ndevu Tatu wale. Ilikuwa ya kwanza wale kule. You see, kwa hiyo ulikuwa ni muziki wetu, twende nao. Lakini ndio kikatokea cha kutokea. Hivyo.
Kuna mziki kama Mchiriku.
Mchiriku
ambao watu kama Isani Gari Kubwa, Jaguar Music waliufanya ukawa muziki ambao unautambulisha Tanzania. Wamefanya matamasha makubwa sana Ulaya.
Kumbuka.
Lakini baadaye tunaona alivyokufa marehemu Simela ambaye alikuwa anawakilisha Jaguar Music. Baada hapo kama Jaguar wameflop. Sasa hivi tunaona Singeli na take over.
Singeli, yeah,
Na tuliamini kwamba baada ya producer wa Alicia Keys, mume wake nani?
Swizz Beatz.
Swizz Beatz kucheza ile Singeli, tunaamini pale inawezekana Singeli kama tungeitengeneza vizuri, pengine ungekuwa muziki wetu wa kutambulisha Ulaya. Kwa nini hatuupi nafasi hiyo? Unahisi wanakosea wapi? Kwenye music video, namna wanavyocheza au uhuni ambao wanauingiza kwenye muziki, wapi wanapokosea kwenye muziki huo wa Singeli?
Okay. Muziki wa Singeli ni namna ambavyo umewakilishwa. Namna ambavyo umewakilishwa kwetu sisi hapa walaji. Hau mfano ukisikia kuna mtu anadiriki kusema pale bwana leo kuna kigodoro inapigwa Singeli. Ukipita
Ndiko. Yaani pale inabidi ufunge Yaani hapo aidha ufunge macho au unapita unaenda opposite direction.
Ukipita kuna usalama, hamna usalama. Yaani kwamba kama muziki fulani wa watu fulani ambao bwana
Pale bana, pale bana,
Liwalo na liwe. Yes, liwalo na liwe, yani kwamba
tukiondoa hizo zana na kweli wa behave hivyo waimbaji mpaka wale wa wapenzi.
Mashabiki.
Mafans wenyewe.
Tutaanza kubadilisha hizi.
Lakini sasa, Niko tuweke hii sawa. Shida ni mashabiki wa mziki wa Singeli au wanamuziki wenyewe pia wana entertain?
Waimbaji. Au maproducer watungaji wa hizo beats.
Kuna group la watu ambalo huenda walikuwa wamekosa sehemu ya kuenjoy. Yaani kwamba wakisikiza nyimbo za Bongo Flava wanasema huu sio muziki wetu. Sasa zilivyoibuka hizi Singeli, huu sasa ndio muziki wetu.
Kwa ndo sasa,
Alafu kama wanataka kufanya huu ni muziki wetu sisi, yani nyinyi
Muziki wa auni.
Wao peke yao.
hatutaki kuwaona nyinyi wengine.
Kwa sababu gani ujue? Kuna ile dhana kwamba labda upo club sehemu, si ndio? Unakuta DJ nyimbo ya Singeli hawezi kupiga katikati au mwanzo. Kwa nini DJ? Yaani anataka apige kwamba hapa hii nyimbo ni ya kumalizia, kwa sababu akipiga ile nyimbo anaharibu hewa pale kote. Yaani kama kuna mtu alikuwa amekaa kistaarabu, atalazimika kukaa hata kupanda juu ya meza. Sababu mtu amesikia Singeli. Ushaona? Kwa ma DJ wengi sana waga Singeli
Kwa hiyo inawezekana hata wewe ukisikia Singeli hapa sasa hivi unaanza kushika box.
Yaani ile nyimbo ujue iko hivi. Yaani zile beat bwana. Yaani sijui, yaani kama kamdudu fulani hivi. Yaani lazima utalazimika tu kutikisa mwili.
Hata sisi tunapata tabu katika maonyesho. Ukipanga ratiba, yani sasa hapo unaondoa zile rank wise. Kwa mfano unasema hapa na Mzee wa Bwax na Mr Blue na Professor J na Dully Sykes.
Sikia.
Sasa hapa Mzee wa Bwax si ndo underground. Zamani ilikuwa underground si ndo anaanza.
Anaanza.
Lakini leo usithubutu kumwanzisha yule.
Sasa umeona, ehe. Ndio hiyo shida iko hapo.
Ataondoka na kijiji.
Yaani anaondoka na kijiji.
Lakini kwa Singeli.
Kwa Singeli.
Kwa Singeli.
Kwa hiyo mtu wa Singeli itabidi umweke mwishoni. Kama ndio Sholo Mwamba au nani, yani mwishoni wana hapa bwana.
Mwishoni kabisa.
Kwa hiyo tunakubaliana ili wauni wabakie sehemu yote kwenye tamasha inabidi Singeli iwe mwisho.
Au pia kama una show yoyote, muandae mtu wa Singeli afu kama mwambie huyu mtu yani atakuwepo, watajaa.
Ili wana wanasubiria.
Ila tu aperform mtu wa mwisho.
Sijua yani
Kuna kitu gani hapo?
Sisi kuna namna ambavyo
sehemu tu, mimi kuna sehemu katika muziki niliachwa. Sababu nakumbuka wakati tumeanza Mchiriku na Mnanda. Mchiriku na Mnanda hapo sasa na Singeli ndio imetokana na hivyo vitu viwili baada ya kuwa fusion katikati ya Mchiriku na Mnanda.
Lakini iliyoanza ilikuwa Mnanda.
Yeah.
Mnanda wakaja kuimprovise ukawa Mchiriku.
Mchiriku.
Kutoka kwenye Mchiriku ndio ikaja Singeli sasa.
Sasa Singeli sasa.
Ambao sasa Mnanda
kama unakumbuka kama Mnanda Isani Gari Kubwa.
Yeah. Alikuwepo pia brother Omari Omari.
Omari baadaye. Omari alitokea kwenye Isani lakini baadaye ni kizazi cha baadaye. Kwa sababu kama unakumbuka Isani Gari Kubwa waliimba Ali Mwinyi ni hodari, Ali Mwinyi oh, oh, pale kwa kinanda unakisikia zaidi kuliko
Nakumbuka vizuri sana. Yeah, kinanda kinaenda zaidi. Lakini sasa Maudhui yote ya ule mziki yalitokana na mziki aina ya vanga ambayo ngoma inachimbiwa chini, inapigwa, watu wanacheza.
Vanga.
Nakumbuka kuna muda ule mziki ulikatazwa, na sababu za kukataza, kiongozi mmoja alisema haiwezekani mziki unapigwa hapa watu wanacheza kule.
Kwa maana watu wako busy na shughuli zake, muziki unachezwa.
Yani ndio ulikuwa ndio hivyo, yani mziki zile speakers zipo hapa, watu wanacheza mita 200, yani kuna masela ni wenyewe wanacheza pembeni, yani ile.
Wanaenjoy muziki tu.
Sasa mziki mbona unapiga, shughuli ipo kule, watu wanacheza, ndio maana ya zile speakers. Yani mziki unaenda mbali, speakers zao Zile
Zile own speakers zile.
Yeah, speakers zile.
sasa ndo kiongozi akasema hapana, mziki bwana ulizuiwa kuna kipindi ukafungiwa ule mziki. Kwa hiyo inakuja hii sasa singeli ni fusion ya mchiriku na mnanda, lakini asili yake ni vanga. Vanga ndio ilikuwa asili yake. Hata ukiangalia mapigo kama ukisoma zile beat per minute inakimbia kiasi ambacho mpaka inafika step ukigawa nusu unakuta mbona tempo yake ipo ya kawaida. Yaani mimi naweza kumix, kwa mfano naweza nikamix ya wimbo wa, let's say, wimbo wa Msagasumu na wimbo wa labda wa nini wa trap music. Alafu ni hesabu, muziki ni hesabu. Ndio inakuja vijana waliokimbia hesabu shule akutana na hesabu, japo wengine wanapiga piga tu mziki. Mziki una hisabati zake kabisa, nakwambia. Kama unaangalia hizi software za mziki wanakuandikia hadi namba zile. Kuna nusu, robo, ngapi? Yaani kuna hii ukijumlisha hii unapata kitu. Kwa hiyo sasa kama unapiga mziki wa singeli, kama nyimbo mimi naikumbuka, let's say upige labda wimbo wa Tundamani Dem Sio ni 135. Alafu unakuja katika wimbo wa Belle 9 Baga Movie Selfie ni 77. Sasa 135 nusu yake
70 na kitu.
You see? Sasa inakuja 75 nukta something. Kwa hiyo huku kwa sababu ni 77 ni rahisi ina meet.
kuipandisha kidogo
Ina meet.
Kwa hiyo inafaa beat matching hapo. Timing inakaa vizuri kabisa.
Kwa hiyo hesabu iko pale pale.
Pale pale. Yaani hesabu huwezi kuikimbia.
Kwa generation sasa hivi sasa, kwa DJs ambao wanafanya sasa hivi, unahisi nini kinapungua?
Aha. First of all, kuna kitu ambacho wanakimiss ambacho sisi tulikikuta. Nimetaja kundi kama wale Powerful Four Brothers. Wale jamaa walikuwa wanapanga session. Bana leo DJ G Lava utapiga raga na mziki wa labda Arabic na Indians. John Dilinga R&B kanazo. Rico utapiga house. Bana leo Abibu utafungua disco taratibu. Sisi sasa hivi mtu anataka, yani kila mtu anataka apige amalize hit song.
Anapiga
Kila kitu,
yote yani.
Kuna kuta inakuwa ni vurugu.
Na asipopiga pia mapiano siku haijaisha.
Kila mtu anataka aondoke na kijiji. Kwa sasa
Unahisi ni kwa sababu gani?
Hawapeani nafasi, ni yani uhalisia hakuna sana. Yani mtu yani ile skills hana, anajua tu kuonesha ngoma. Kwa hiyo ili kuficha yale mapungufu yake, anaona akipiga hit songs tu ndo atakuwa amemaliza.
Ataonekana DJ mzuri.
Kumbe yani kuna mtu unaweza ukapiga mziki yote lakini akija ajue mimi nianzie wapi.
Mzuri.
Kwa vijana sasa hivi kuta wengi hawajipangi, kila mtu akapiga hit songs, kila mtu atakafanya hivi. Kwa hiyo kuna matatizo. Matatizo yapo kidogo. Matatizo yapo, alafu hawana kama zamani ile umoja na uongozi. Yaani mwenzako anakuja unambania. No. Kuna leo na kesho. Leo wewe unaumwa, mwenzako ile sehemu wateja wanakuja, maintain wale wateja waendelee kuwepo. Sio aje akute kuna ubovu, akienda sehemu nyingine anaweza asirudi tena.
Lakini mtu anajua kwamba- no. Nafikiri mtu kwamba anajua kwamba nikisema mimi leo naumwa nimpe Nico nafasi yangu, ataichukua nafasi yangu.
Ataichukua moja kwa moja.
Ndio hicho shida kwamba ndio hivyo ataniibia ugali wangu.
Yani, huwezi kuamini.
Kwa hiyo ni bora yani aidha ajikaze anaumwa hivyo hivyo au tu akuminyie.
Huwezi kuamini. Watu wengi wanaotoa nafasi waga wanabarikiwa zaidi na wanapata nafasi nyingi sana.
Sasa wengi hawaitambui hiyo sasa.
Yani mimi ni mmojawapo ambaye yani sijai kuondolewa sehemu labda kutoka hapa niende sehemu kwa sababu labda kuondoka na nini. Mimi waga nafanya mimi kitu lakini naweza kusema TC anaweza pia. Anaweza kufanya kama mimi. Hebu naye afanye hivi. Hebu tugawane naye siku tuone itakuwaje. Yani watu wengi wanaofanya hivyo waga wanafanikiwa. Hata mafanikio inawezekana sio vitu vya kuonekana kama magari na manyumba, lakini mtu kishakuwa tu na roho hiyo. Yani unakuwa ni mtu wa mafanikio siku zote. Unaamini mwenzako anaweza.
Ukishakuwa hauna baya.
Toa nafasi.
Vijana sasa hivi wanasema hana baya.
Baya.
Kwa hiyo DJs wengi wapo katika competition kubwa sana. Lakini sasa wanaondoka katika field ile competition ya kwamba mziki bwana tunapiga club moja, inabidi sisi ndio tujipange.
Tunawapokea vipi watu mpaka mwisho, tunawa maintain vipi?
Okay.
Na mwingine akishaona mwenzake akavuruga vuruga anaondoka zake. Wanasusiana, wanafanya nini? Kwa hiyo
Unakutana na vijana wengi sana ambao wanatamani kutoka.
Yeah.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mama Samia, anasisitiza sanaa ni ajira, ni sanaa iwape ajira vijana.
Ndio.
Inawapaje ajira vijana? Iwe muziki, iwe dance, sarakasi na vitu kama hivyo. Unakutana vijana wengi ambao wana ndoto ya kutoka, akimwona DJ Nico Track anatamani na yeye kesho awe Nico Track. Au akimwona unacheza ngoma ya mtu ambaye unamzungumzia vizuri, kafanya vizuri, anatamani hata yeye pia, hata kama hajarekodi, anaamini akikwambia, "Ah, blaza nisaidie bana," na yeye atasikika.
Of course.
Unawaambia nini vijana wa namna hiyo?
Wasikate tamaa. Wasikate tamaa na wawe watu wa kujiongeza zaidi na kujifunza daily.
Okay.
Mimi na mifano michache, nilimfuata DJ Rush akiwa ni DJ wa mtaani kwangu. Nikasema no, hii haitoshi. Nataka kutanua wigo wa uwezo wangu pia.
Okay.
By then nani alikuwa anafanya vizuri? Anafanya vizuri, ukiangalia ma DJ, ma brother Bonaventure sawa, lakini ndo kama anaiachaacha game. Venture namfikiaje? Ah, Venture hivyo. Nikabahatika kumpata Guru Ramadhani.
Okay.
DJ G-Love.
G-Love, yeah.
Ambaye pengine tunamfuata Keko. Keko pale ndo kuna studio ya G Record.
G Records.
Kwa hiyo unamfuata pale, bro, mimi na 1 2 3 4 5. Kwanza anakwambia tengeneza kwanza library ya music kichwani mwako. Kuwa na nyimbo nyingi na uelewa na muziki. Kwa hiyo pale alikuwa anafanya huduma ya kuuza tape na CD ambazo tayari kashazitengeneza.
Make money.
Kwa hiyo lazima usijue ngoma. Sio unapiga tu wimbo hujui. Ukishajua nyimbo ndio unajua sasa, aha, nikitoka hapa kupiga You Rock My World hapa naweza nikamix na Dru Hill How Deep Is Your Love, then naweza nika move kwingine. Yaani unajua kabisa okay flow ya music.
Cheza na kitu gani, yeah.
Kwa hiyo nikaenda kwa Jilava, akanifundisha kuhusu kuwa na account ya music, kukusanya muziki. Yaani DJ lazima uwe na huo utajiri wa muziki. Alafu pia akanifundisha basic kwa maana ya basic katika DJing ni ile kuunganisha wimbo na wimbo na beat matching kwa maana ya speed kwa speed, na hiyo discipline ninayo mpaka leo kiasi ambacho naweza nikaenda sehemu nikamkuta mtu anapiga wimbo tempo inasoma huku 100, lakini anataka kumix na wimbo labda ana mix wimbo let's say hiyo tempo 100, labda wimbo wa Jinako Gusanisha, anataka kumix sasa na Maua Sama Zai ambao ni 92. Kinachotokea hapo is either huku aushushe sana na huku aupandishe sana. Kwa hiyo inaondoka ile ladha ya music.
Yes.
Yani at least usiondoke sana, unaweza kumix ngoma ya 92 na 95. Kwa hiyo umepandisha labda let's say 92 ile unapandisha mpaka 94 na huyu wa 95 unamshusha mpaka
Tatu.
Ukamshusha Yes.
moja tu. Kwa hiyo hujaribu ladha ya music. Sababu muziki unapoongezea speed unamfanya mtu anaimba kwa sauti inakuwa ndogo. Unapozidi kuushusha sauti inakuwa kama bass.
Pitch inabadilika.
Kwa hiyo unabadilisha. Katoka kwa Jilava. Nikawa sasa hapo nataka natamani sasa naitamani media. Nikaenda nakumbuka kipindi kile nikaenda pale Times. Naenda Times pale Taji, namvaa Taji, mmoja kati ya watu ambao walinisaidia sana. Ili niingie Times, Taji ndio kila kitu. Sasa Taji ana vitu vyake, mimi nikawa sehemu ya msaada katika vitu vyake. Umeona eh? Kwa hiyo nikawa najipendekeza kwa Taji, namsaidia kazi zake.
Kwa chawa, kwa lugha sasa hivi au?
Yani, Najua kuna vitu atavihitaji. Mimi vitu nikawa navyo karibu kabisa.
Chawa atoe msaada. Chawa msaada wake mdomo tu.
Chawa atoe msaada.
Ah, si kwa chawa anabeba pochi na beba wali nini mzigo.
Chawa yeye anategemea mdomo.
Mdomo.
Okay.
Sasa mimi nikawa na vitu ambavyo najua kabisa Brother Taji katika harakati yake hii kuna kitu atakihitaji. Mimi nampa msaada. Let's say ana tamasha.
Yes.
Mimi sasa ndio mimi na vijana wangu ambao wanaweza kubandika yale matangazo, namfuata bro. Hii kazi kuna vijana wangu wanaweza wakafanya kwa ubora kabisa. Kama uamini usitulipe. Wakafanya afu kweli kesho akiangalia sasa yes.
Imefika.
Bwana tafutia wale vijana. Kwa urafiki unaanza. Bwana Nico, tunahitaji kitu fun dancers eh. Nimeona huku na huku na huku, mimi mbona na marafiki. Nachukua bwana hawa hapa.
Nico, tuifanye iwe fupi. Ulifikaje Radio 1 Stereo na ITV?
Radio
Kutoka Times.
Okay. Times. Wakati sasa Times niingia sio rasmi.
Yes.
Na watu wapo katika michakato yao ya kutangaza. Mmoja kati ya watu walionipa pia misaada ni pamoja na mtu anaitwa Zura Yunus, ZA Zura Yunus.
Ambaye ni mkurugenzi.
Afisa wa
Zura Yunus, big up sana kwake. Sababu aliniambia, "Nico, pamoja na yote unataka wewe bado kijana, afu una akili, unafundishika, yani nisikuwa muone. Go to school ili ufikie ndoto yako." The same way aliniambia Godwin Gondwe akiwa na Paul James. "Nico, you are very good. Yani sisi hata udj usingefanya. Una sauti nzuri, unaweza maki nilikuwa naweza kutengeneza matangazo kuingiza sauti. Go to school." Kweli nikaenda shule. Nikapata certificate. Nilivyokuja pale Times kufanya field.
Field, yeah.
Sasa nikawa kama nimepewa nafasi kabisa. Hata kipindi kiwa kimoja tu. Lakini pia Gondwe ananiambia, "Bwana Nico, bado hiyo safari bado. Yaani hilo ni uthibitisho.
Uthibitisho,
Sasa ingia field sasa." Nikaenda kufanya diploma. Diploma pale Ya journalism.
Ya nini hiyo diploma? Journalism.
Na Mascom. Nikaendelea tena. Nikaa na utundu utundu wangu wa kompyuta kompyuta. Huyo huyo tena Godwin Gondwe ananiambia, "Nico, haya mambo inabidi ukasomee pia. Sasa hizi ujanja ujanja hamna."
Hakuna.
Naenda kusoma pale, kuna chuo kinaitwa New Horizon. Nafanya certificate diploma mpaka advanced diploma. Mimi ni system administrator mzuri kabisa mambo ya kompyuta. Kwa hiyo sasa nina vyeti.
Una vyeti sasa.
Umeona kazi tofauti na mwanzo, ujanja ujanja, na mtu asiyekuwa na cheti anakuwa na wasiwasi hata kumove kutoka hapa kwenda pale. Kwa Times nilifanya, sikuwa mwajiriwa pale. Tulifanya tu ile kwa love love nini. Sasa nishajua nimekuwa mkubwa sasa, nasema hapa sasa naweza nika apply kokote.
Kokote.
Nili apply sehemu nyingi tu na kuna sehemu nishaanza kuitwa kwa kama training na nini na nini, lakini Radio One walionyesha, walifurahishwa na kile ambacho nimefanya moja kwa moja, sababu niliwahi kutengeneza jingles, nilimtengenezea brother DJ D White. Jingle zake zote nilikuwa natengeneza Home studio D White yani mpo naye hapa.
Ambaye tuko naye hapa sasa.
Kwa hiyo alikuwa ananiamini namtengenezea. Kwa hiyo akiwasikiliza kule jamaa anasema, "Ah, mbona ni mshikaji wangu ambaye nipo naye tu hivyo." Kwa hiyo by the time wana uhitaji, kwa mimi nilikwenda moja kwa moja.
Direct.
Nimeenda kuanza kazi.
Haikuwa kona kona.
Hakukuwa na chochote kingine, "Bwana Nico, tunakuhitaji." Na time napiga hivyo nilikuwa Arusha, nimeenda kujipumzisha, nikaitwa, nikaenda pale, yani ilikuwa ni maajabu sababu nilikuwa nimeapply pale kote. By the time kuna upande wanafikiria kuniita East Africa, wakuta mimi nipo ndani tayari. Vipi niko huku Radio One?
Umekuwa Radio One na ITV kwa miaka mingapi sasa?
Nimeingia Radio One, kwanza nilianza Capital Radio. Nimeingia pale IPP Media 2010.
2010.
Sasa hivi elfu mbili Miaka 12.
Ni miaka 12. Kwa hiyo ni senior kabisa.
Ukapita Capital, ukapita East Africa, Radio One, Pote.
Capital nimekaa kwa muda. DJ Dwight huyo huyo ana shift, anaondoka, anambia, "Nico, kijiti hiki hapa." Kwa nafanya show ya DJ Show ambao nilikuwa mshabiki wake zamani. Tukipiga simu kuchagua nyimbo na kuimba.
Sasa
Kwa sasa ndio nafanya show hiyo.
Mimi napenda ukiendesha Radio One Top 20.
Taarifa.
Top 20? Ah, okay.
Huwa nakusikiliza.
Yeah. Kuna vitu ambavyo pia natamani vijana wengi wavipate. Lakini sasa ndo unakuta kijana anakuja kufanya show ana mambo yake tofauti.
Kabisa kabisa.
Uwepo wake haupo. Yaani ujue kuandaa yale makorokoro yale. Mimi naenda kupiga top 20. Katika hizi nyimbo 10 hizi, at least watu waondoke na niende deep into detail kwa nyimbo tano au sita au saba. Watu wapate kitu.
Wape funzo, Watu wapate kitu.
Mbona huyu Mario juzi nimuongelea kuhusu hivi, leo nimuongelea hivi tena? Hapana, ana kitu gani cha tofauti?
Hapana, badilisha ladha tofauti.
Vijana wanafanya vizuri wengi tu, lakini wapo wale ambao wapo vile vile na wapo wale ambao kuna kitu wanatufanyia sio fair. Itafika step tutaanza kuogopa kusema sasa sisi ni waandishi wa habari. Yaani kuna watu hawabehave kama waandishi wa habari. Kwanza maswali wanayouliza. Yaani ukuta mtu umeenda sehemu, let's say kuna hafla au kuna show au kuna nini, TC mtu anakupita wewe, aenda kumuuliza mtu mtengeneza nywele kuhusu mziki, vitu ambavyo Inakuwaje?
Kwanza labda kama kufahamu ndio maana amekupita.
No, na amekusalimia.
Oh, kama like mambo
Kakusalimia kabisa. Anakupita, "Brother, salama salama," anamkimbilia anayemjua yeye ambaye anajua ataongea vitu anavyovitaka yeye. Kwa hiyo tunakosa uhalisia wa baadhi ya vitu kwenye mziki.
Akikupita mshike mkono mrudishe nyuma.
Unawaacha, unawaacha. Ndio maana unakuta interview ni hizo hizo, anahojiwa huyu, anahojiwa huyu, anahojiwa.
Niko
"Ah, wamempita, mbona wamempita hapa TID? Wamempita fulani." Unamuuliza mtu kweli profession yake tofauti, anauza mafuta ya kujipaka nywele, unamuuliza kuhusu muziki. Mnatukosea heshima jamani, tufanyie hivyo.
Wamesikia.
Watakuwa wamesikia.
Nico, Tunakushukuru sana, asante sana kwa time yako, tumekuwa na wakati mzuri sana.
Asante sana. I see.
Unapatikana Instagram, Twitter na Facebook pia.
Of course.
Kwa
Facebook utanikuta pale DJ Nico Track. Instagram pia DJ Nico Track. Hata Twitter hivyo hivyo DJ Nico Track. Kwa hiyo nakaribishaga maoni, ushauri pia na natoa sana ushauri kwa vijana. Na wengi wanauliza kuhusu mambo ya DJ kwa sababu wanakosa sehemu za kujifunzia. Na kuna baadhi hawafanyi vizuri, wanaandaa hizi academy za kufundisha DJs, alafu mtoto anatoka pale hana kitu. Yani hajamwandaa kwa ajili ya kwenda sehemu fulani. Mwandae mtoto awe multi talented kwamba wewe unaweza kwenda kupiga club, unaweza kwenda kupiga radio. kama hapa.
Unafikiria siku moja kuwa na academy ya DJ?
Nafikiria, yani nafikiria nifanyaje niweze.
Basi tunakuombea.
Of course.
Tunashukuru sana.
Tena sitoa chaji.
Mtazamaji, tunakuacha na wimbo unaitwa Killing Me Softly kutoka kwa Refugees. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo DJ Nico Track anasema ni wimbo wake bora wa muda wote.
Of course.
Na sisi tumeamua kucheza kwa ajili yake na kwa ajili ya mashabiki wote ambao wanafuatilia Showcase. Baada ya hapa tutakuwa na mwanadada kutoka Bagamoyo anaitwa V Bezist.